2010, 2011 ni swala la zamani sana.
Ah, kumbe mimi nilijua hivi karibuni. Ehe.
Na ni dalali yeye, ni mtu ambaye nilikuwa na uhusiano naye wa kimapenzi
Ah, kumbe mambo ya mahaba. Ehe, mlikuwa pamoja kwa muda gani?
kwa muda mfupi sana. Sikujua kwamba ni alikuwa dalali tapeli, alikuwa anataka tu kunitumia mimi kujuana na watu, kujua hapa na pale. Ndio maana wala sikumtambulisha. Haya mambo ni ya kwake mwenyewe. Unajua yule mtu ambaye anatapatapa, anatafuta kiki.
Du?
Hii yote ni maneno na mtu ambaye ni mkosaji, hakuna chochote. 2010 afu baadaye unaanza kumrekodi mtu afu unazungumza yeye kumlead, kuona kwamba amekosea mambo gani hayo. Hamna lolote katika hili swala. January hahusiki kabisa kabisa. Huku ni kutafuta tu kiki na kumhusia mtu watu ambaye hayupo. If anything, mimi ndo nilikuwa namfahamu huyu bwana, huyu ndo nilikuwa namtambua, lakini yeye alikuwa kila kitu anachofanya ni kwa sababu ya kutafuta kiki, kujuana na watu, na nimemuintroduce kwa watu wawili watatu hivi ambao wote amegombana nao, amewatapeli.
Ehe. Ah, kumbe tapeli.
Hamna lolote, hamna lolote kabisa kwenye hili swala. Na hata waseme nini, atengeneze sijui makaratasi, sijui email, ni tapeli na anajulikana, na ukimchunguza jina watu wanamjua mjini, amekaa mjini miaka mingi sana, na baba yake alikuwepo miaka 80, wanajua biashara gani walikuwa wanafanya miaka yote Tanzania. Hali ngumu kidogo, ndio maana anatafuta mtu wa kumlalamikia, lakini hamna lolote katika hili swala. Na nashangaa wanaobeba hili swala kutoka kwenye mtandao hawajui undani wake. He's really nothing on this.
You heard 88.